E bana, salamu zikufikie kuwa sisi tayari tumeshafika hapa Kahawa Gerezani Club. Na kubwa sasa tumewafuata wadau wa michezo kuzungumza nao yale yanayohusiana na mpira wa miguu. Nafahamu ligi kuu soka Tanzania bara imerejea na michezo kadhalika imeshachezwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba Young Africans ambao ndo majiant wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nipo na MZEE George Ali pamoja na Mzee Juma Mtoro, ambapo katikati yao ni mwana Young Africans, lakini kushoto na kulia wameketi wana Lunyas. MZEE George, hali yako iko vipi?
Hali yangu namshukuru Mungu tuko salama, Jumanne njema, karibuni sana Kigerezani.
Shukrani sana. Hongera mzee wangu. Umeanza vizuri.
Nashukuru. Kwenye ligi sio nimeanza vizuri, nishaanza vizuri.
Duru la pili.
Duru la pili. Huo ndo mipango yetu. Kwa sababu tumeweka mipango, lazima tuanze vizuri. Tukianza vibaya haitapendeza kusema kweli.
E bana, Kagera Sukari alichezea bao 4 pale uwanja wa KMC, lakini wajao ni KenGold, watu ambao hivi sasa wanapambana katika nafasi ya kusalia ligi kuu soka Tanzania bara katika ile duru la pili. Niambie vile ambavyo unatazama mwenendo wa Young Africans katika ushindani wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini wapinzani ambao mnakwenda kukabiliana nao hapo kesho.
Labda niseme kitu kimoja. Kwanza, mara ya mwisho nahojiwa nilisema kwamba mzani wa Yanga na Kagera Sugar ni vitu viwili tofauti. Lazima Yanga itapata matokeo. Nafikiri yule bwana kule anatikisa kichwa, hilo neno nilimwambia. Alafu la pili nikasema hivi, hata Simba anapokwenda kule, japokuwa maneno yanaonekana Tabora alimfunga Yanga, alimfunga Azam, akatoka draw na Big Stars. Kwa hiyo Tabora watakwenda kuwafunga Simba. Nilikataa. Nikasema haiwezekani Simba kufungwa na Tabora. Kwa sababu gani? Simba ametoka kucheza mashindano ya shirikisho, amefanya vizuri mechi zake zote. Sasa leo wakaende kufungwa na Tabora, mimi nitawacheka kwa sababu watawapa nafasi Yanga kuongoza ligi kizembe. Kwa hiyo nilichanganua mpira kwa namna hiyo. Na mimi nachanganua mpira Jafet, sio kishabiki, nachanganua mpira jinsi ninavyouona.
Kabisa.
Sasa mimi kwa Yanga kushinda wala haikunishtua kwa sababu nilijua mzani wetu ni mkubwa. Yule bwana tunampiga bila shida. Kwa hiyo yale ndio matokeo yalotokea. Umezungumzia KenGold. KenGold mimi nimewaona. Nimewafuatilia mpira wao. Labda kwa sababu ya ugeni, lakini kama mpira wa KenGold ndio ule. Kwa mechi za kirafiki ule wamecheza mechi mbili, wametoka draw. Uzito ule hawezi kupambana na Yanga. Kwa wakicheza vile kama tulivyotarajia, kwa sababu ile KenGold iliyofutwa kidogo ilikuwa inaleta changamoto. Mimi kwa mtazamo wangu. Sasa wameleta majina kina Yondani, kina Morrison, sio kina nani, kina nani. Wakati mwingine majina ya baby team, majina wakati mwingine yanavunja timu kabisa. Sasa mimi KenGold nawatizama kwa jicho moja na ninaamini kwamba yani natarajia wafanye vizuri zaidi kwa sababu hatutarajii ile timu ishuke. Ndio kwanza imeingia. Lakini kwa mpira ule wakicheza na Yanga kama kesho wanacheza, wataendelea kupata kichapo bila shida yote. Tena tofauti na vichapo walivyopata mwanzoni.
MZEE George, sasa hivi wenyewe dhamira yao kubwa ni kusalia ligi kuu soka Tanzania bara. Hauoni kama itakuwa ni moja kati ya mchezo mgumu baina ya wale wanaojinusuru katika nafasi mbaya kujipambania kubaki katika ligi kuu? Ilitokea dhidi ya Ihefu kwa Young Africans katika mchezo wao wa kwanza ambao Young Africans iliwafuata pale Mbalali Estate.
Kwanza kama ulifuatilia maelezo ya timu ya KenGold, mimi nilifuatilia siku ya uzinduzi wao. Na ndio maana kwenye ile siku ya uzinduzi wao walisema hivi, hafungwi mtu, hashushwi mtu. KenGold wameweka mpango mkakati kwamba watahakikisha wanashinda mechi 10. Maanake kwenye mechi 10 watawafunga Yanga, watafunga Simba, watafunga Azam. Hilo linawezekana kwa mpira ule? Yaani katika mechi 10 wanazoweka target ili wasalie kwenye ligi, wanatakiwa washinde mechi 10. Kwa kifupi, KenGold washapoteza mwelekeo kwa sababu mpaka sasa hivi wana point 6. Na hii ligi kila raundi ya pili kila mtu yuko serious. Raundi ya usione Yanga kampiga yule nani 4, alafu Simba kampiga yule Tabora 3, ukachukulia rahisi mechi zinazokuja tukawapiga vile vile. Haipo hiyo. Tutambulia moja au magoli ya dakika za jioni ndio unapata goli. Kwa hizi timu zetu kubwa, magoli ya jioni ndio tukija hapa tunadanganyana, oh refa, oh sijui nani kabebwa, tuviache hivyo. Ligi raundi ya pili inaokwenda sasa hivi ni ngumu, watu wanajua wanaweza kushuka daraja, watu wanajua wanaweza wanataka kutengeneza sifa hasa kwa timu hizi kama tano ngapi. Ukichukulia Yanga, Simba, Azam, Big Stars, hata na hawa Tabora na kadhalika. Watu wako serious. Si rahisi. Watu wengi wamesajili na hatujaziona timu zingine zikicheza. Kuna watu wamesajili. Nasikia Big Stars nao wamesajili. Hivyo unafikiria Tulivyomfunga Big Stars Yanga kigoli kimoja, tunaweza tena tukampiga au tukampiga zaidi au tukatoka droni. Simba alivyomfunga Big Stars, je, una hakika kipindi hicho wanaweza wakashinda? Kwa maana hiyo ligi ngumu, na ndio maana unakuta kwenye ratio ya ligi Simba anaongoza kwa pointi moja dhidi ya Yanga na huku chini ndio mnakwenda. Kwa hiyo ligi kwa mtazamo wako unakuta ina ushindani. Simba mechi ya mwisho anacheza, Yanga anashinda. Yanga alikuwa anaamini kwamba Simba akiteleza yeye ataongoza ligi. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja. Simba na Yanga wasiweke matarajio ya kusema hivi mwenzangu apoteze ili yeye hapa afanikiwe. Simba anatakiwa ashinde mechi zake zote, Yanga anatakiwa ashinde mechi zake ili Simba na Yanga ili ligi iwe tamu waje kukutana tumuone nani mwanaume. Sasa hivi maamuzi ya pale.
Nyinyi wawili.
Kwa sababu Yanga sasa hivi anategemea Simba ateleze ili achukue nani. Huo sio mpira. Au Simba Yanga, Simba Yanga endelee kuteleza, Simba ajihakikishie nafasi. Ukienda kwa kuotea hivyo utakuta Simba itelezi wala Yanga itelezi. Dawa wote washinde mechi zao, alafu tuje kukutana sasa ushindani. Maana zamani ligi ya zamani ilikuwa fati wanapanga, mnacheza timu zote, alafu wa mwisho anakuwa Simba na Yanga. Mnakumbuka? Ilikuwa wa mwisho ndio wanafunga mechi. Sasa ifikie hivi kwenye mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3. Hawa wache washinde mechi yao. Tuone Simba na Yanga nani ataondoka kidedea, kwa sababu Yanga ana historia kumfunga Simba mara 4 mfululizo. Na Simba anataka kutoka kwenye uteja ule wa kufungwa mara ya 5. Mechi itakuwa tamu.
Umezungumza uwepo wa hayo majina ambayo umeyataja kina Yondani, Bernard Morrison. Unahisi imeongeza umakini kiasi gani kwa vilabu hivi vikubwa ambapo vinakwenda kukutana na KenGold?
Kwanza nikwambie hivi, hivyo kwa beki ya Yanga nichukulie kwanza kwa mfano wako, kwa beki ya Yanga. Hivyo Morrison anaweza akatusumbua hapa, akasumbua. Mtu kacheza Yanga tunamjua nini na nini, hata Simba huko atamsumbua nani? Haya, umchukue Yondani. Yondani anaweza kapishana na Kibu au na kina Mpanzu au na kina hawa Mzengeli sasa hivi au na kina Mzize.
Ina maana
Wale wamekwenda, mimi nakwambia wale wamekwenda kwa majina. Kwa sababu Yondani ana heshima yake, amecheza mpira vizuri. Na Yondani ukimchukua ni beki ndio mzuri, lakini kwa jinsi alivyo na umri wake, wakati wake sio kushindana kina Mzize.
au ndio ile anakwenda kukutana na kina nani?
Au kina Mzize, kina Mpanzu, maana atakutana nao hao kwenye ligi, kwenye Simba na Yanga atakutana nao. Wale watoto bado wachanga, wana nguvu. Mapafu yanatakiwa nani yakamilike. Sasa sio rahisi. Yaani kama huyo Morrison umchukue Yondani, ndio wachezaji wazuri, si wapondi, lakini kwa wao karne yao waliocheza, mimi nafikiri wanamalizia. Sio kusema hivi wanaenda kufanya kitu kimoja kikubwa.
Tabora wamebeba watu kama kina Sonyi, kina Eritrea, miongoni mwa wachezaji ambao wamepita kwenye hivi vilabu vikubwa, na inaonekana kipi ambacho wanakifanya uwanjani, wanaisaidia timu. Auamini hawa pia wana nafasi ya kusaidia KenGold?
Ngoja nikwambie, mimi pamoja Tabora anacheza Yakuba Song, anacheza yule Makambo, wanafunga, lakini nikiangalia ule uchezaji wenyewe wa kina Makambo enzi zao na kina Yakuba Song ni vitu viwili tofauti. Tofauti. Yakuba alivyokuja kuwa vile, Makambo alivyokuja kuwa vile, inatokea tu kwa sababu yeye ni striker. Kwa hiyo nyavu lazima azione. Umesikia? Kwani ukiangalia kwenye mechi ya Yanga na Tabora, Yakuba alishinda goli ngapi? Alifunga goli ngapi? Makambo alifunga goli ngapi? Sasa si, yani mimi niko na mimi naongea uhalisia. Sasa wewe yule anaenda kukutana na Shemalon au yule nani yule beki Hamza huyo nani unamsema Makambo, wapi na wapi? Haya, unaenda kule Yanga. Maana sasa hivi Mwamnyeto mweke pembeni, wale yule labda wamemzoea. Kina Ibrahim Bacca, kina Dickson Job. Wale mabeki sasa hivi wamekuja wale vijana. Hivyo unafikiri ni kitu rahisi? Wale wanacheza wanaongeza tu heshima ya timu kule Tabora, wanaongeza heshima ya timu kule KenGold. Maana sasa hivi ukiambiwa Yanga anacheza na nani, watu watataka kwenda kuona KenGold anafanya maajabu gani. Na kweli akifanya maajabu basi itakuwa na nani?
Ni wameongeza tu mvuto wa timu,
Wameongeza mvuto wa timu. Mvuto wa timu.
lakini si ushindani.
Sio ushindani bado, kwa sababu wale wachezaji wape. Mpaka hawa Simba juzi tulikuwa tunasema mwanzoni walianza kwa kusuasua. Tukawa nasema Simba bado, ngojeni vijana waingie kwenye mfumo. Sasa hivi wameingia kwenye mfumo. Ndio tunaona imewachukua muda gani? Sasa ya miezi mitatu minne. Sasa hawa juzi tu hapa wamekuja na wale wa Nigeria nini na nini. Na sio majina makubwa huko, walichezaga zamani kama wale wa Nigeria.
Naomba nikunukuu kwenye mazungumzo yako, umesema ligi ina ushindani. Kwa namna ulivyoitazama ligi kuu soka Tanzania bara, unakinzana na ile kauli ya mwalimu wa Young Africans Sead Ramovic kuwa unakosekana ushindani au ni ushindani ambao unakosekana kwa Young Africans.
Ushindani kitu kingine na kasi kitu kingine. Mwalimu wa Yanga akaongelea kasi ya mpira wa ligi yetu.
Mimi nazungumzia ushindani wa ndani kwa ndani, na ushindani wenyewe vilabu vyenyewe ukiviona hapa Simba, Yanga, Azam ndio hivyo vilabu ambavyo vinatikisa. Hata mwalimu wa Yanga alisema ushindani uko kwenye Simba na Yanga na hizi zingine. Lakini timu zingine tunacheza nao kama kawaida. Na ndio maana tuna historia ya Simba akicheza na timu yoyote kutoka mkoani, 90% tunaweka Simba anashinda au Yanga anashinda. Wao ndio matarajio. Ikitokea tumefungwa ni bahati mbaya. Na ndio maana ukikuta Yanga kafungwa au Simba, katika hizi timu mbili ipoteze, Simba anaenda kucheza na Fountain Gate. Ikitokea tu kapoteza akatoa drone, maneno yatakuwa mengi kwa sababu sio tarajio la Simba kufanya hivyo. Na Yanga kesho mfano huyo nani KenGold akaleta ushindani, maneno yatakuwa mengi. Ndio watu watasema tumekata tamaa kabisa. Lakini mimi bado naziona timu hizi zinaleta ushindani, lakini sio za kuwaweza kuwakabili Yanga, Simba kupata matokeo.
Kumekuwa kuna maneno mengi yanazungumzwa, hoja nyingi. Natamani nikuulize ili kabla sijaenda kwa mzee Juma Mtoro, kuhusiana na wachezaji wanaohusiana na Young Africans. Sisi huku dirisha likiwa limefungwa, kuna wengine madirisha yao ndio yanafunguliwa. Kuhitajika kwao kwenda kwenye vilabu vingine, hili swala wewe unalitazama vipi mzee George?
Kwanza niseme sio msemaji wa klabu, lakini kwa niaba, kwa sababu mimi ni mwanachama, maoni yangu.
Maoni yako kwenye hili.
Kwanza ili swala nani alishalitoa taarifa?
Ally Kamwe.
Msema Ally Kamwe alishalitoa taarifa. Haya maneno yanayozungumzwa, unajua kwanza Jafet nikwambie, mchezaji kutakiwa nje ni sehemu ya maisha yake. Sio swala la kudauti. Isipokuwa nyinyi kama klabu mnaweza mkawa na mapenzi na mchezaji wenu kama vile ilivyokuwa Mayele, anaondoka watu bado tunamlilia. Lakini wakaja wengine wazuri zaidi ya Mayele. Kina Aziz Ki wakachukua ufungaji bora, wamefanya mambo makubwa, au sio? Tumeenda kwenye mashindano yale ya shirikisho tukafika mpaka fainali, Mayele hakuwepo. Kwa hiyo alikuwepo ile
Finali alikuwepo Mayele. Ndio alikuwa mfungaji pia bora.
hii fainali ya nani?
Ya shirikisho.
Ya shirikisho. Sasa niseme kwamba mchezaji kutakiwa Jafet ni sehemu ya maisha yake. Sisi lazima tukubali. Hata rais wa Yanga kwenye statement yake akiwa kule Morocco alisema mpira ni sehemu ya biashara. Yaani klabu inavuna. Sisi tulimpataje Aziz Ki? Maana kuna watu walituuzia. Simba alimpataje nani Mpanzu? Kuna watu walimuuzia. Yaani sijui, yani kila mchezaji aliyekuja pale alizuia. Na wewe unaweza kukaa pale Simba kuna wachezaji ambao ni tegemeo, watu wanawatarajia, wanawapenda sasa hivi. Yaani usifikiri ni permanent. Na wale wachezaji sio kwamba wamekuja wana mapenzi ya Simba. Pale wamekuja kufanya kazi tu. Anytime akisikia amepata ofa anaondoka. Unaweza kumshurutisha. Sasa hiyo ndio hulka ya wachezaji. Tusiwang'ang'anie kama ofa. Mchezaji Yanga wana principle waliziweka kwamba sisi mafanikio yetu hatuwezi kuuza wachezaji kipindi hichi, tunakwenda kwenye mashindano ya makubwa. Sasa unaendaje kwenye mashindano makubwa wachezaji wazuri hauna? Hivyo chukulia mfano, wewe unaweza kwenda Al Hilal ukamchukua yule kipa wao namba 1 kirahisi tu.
Haiwezi
Yaani hawezi kukubali. Sasa hapa mimi nashindwa kuelewa kwa nini watu wanashangaa engineer akisema anazuia. Wanasema sijui ana roho mbaya, sijui anawazuia wale wachezaji zile riziki zao. Sio hivyo, ile ni strategy ya mpira. Kwamba mpira huwezi kuuza. Nenda nani Man City. Sema namtaka mchezaji fulani, kama utampata kirahisi, haipo.
Haaland.
Hey, Haaland nenda huwezi. Sasa hapa mimi nashangaa sisi Wazalamu hapa tunapenda kung'ang'ania kwamba oh anazuia maisha. Wewe umeambiwa maisha yakoje? Hayapo hayo. Mpira huko hivyo, wale wana haki kuondoka kwa sababu yale ni maisha yao. Tanzania tunamlipa milioni 20. Akienda kama Mayele analipa milioni 90 kila mwezi. Ndio maana mke na watoto kawacha huku, yeye kule anafanya kazi. Hebu milioni 90. Milioni 90 ukipata kama hiyo Jafet utakuwa unahangaika na vyombo vya habari hapa. Sio angalau hata wiki mbili tatu utakaa nyumbani. Sasa huwa hayo ni maisha. Mimi leo nafanya kazi kwenye taasisi. Nikisikia kuna mahali labda nahitajika, kuna pesa nyingi nzuri. Na kwenda na haga vizuri au sio? Na kwenda kwenye hiyo taasisi. Mtoni huyu anaendesha nani? Matreni haya kwenda bara. Hivyo akitakiwa hapa kaendesha treni ya South Africa, atang'ang'ania hapa, sitamcheka na usalama wake. Hayo ni maisha yake. Sasa watu wanachekelewa wakisikia. Wengine wana kitu fulani wa Tanzania tulivyo. Wanasema akiondoka Aziz Ki itakuwa afadhali. Wengine wanasema hivi itakuwa aweni kwa sababu yule jamaa tishio.
Ahueni.
Alivyoondoka Nabi, unaona watu walifurahia. Alivyoondoka nani hata Mayele watu walifurahia, sema sasa afadhali tutapumzika. Kumbe sio hivyo, anaondoka Mayele anakuja kaja Gamondi, kiama kimekuwa pale pale. Ameona, yani hayo mambo yapo. Sasa mimi nataka niwaambie hivi, tusichukulie hivyo mtazamo. Wewe unaposema akiondoka nani Aziz Ki kuna unafuu. Je, wewe kule akiondoka labda unasema Shemaloni, akiondoka labda nani Ateba au Shea au nani, wewe utakuwa na furaha? Sasa Sasa hivyo ni vitu unavyoongelea, angalia na upande mwingine. Wewe unaangalia upande mmoja kwamba kule kwangu hawataondoka, kwa Yanga ndio wataondoka.
Bana, huyo ni MZEE George.